Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Dosari za usanifu ni moja ya sababu zilizothibitishwa kusababisha kuanguka kwa ndege ya Boeing 737 Max iliyoua watu 189. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda wajeruhiwa baada ya kupigwa na jeshi lililowavamia usiku mjini Kampala. Nigeria yaanzisha maabara ya kwanza ya bioteknolojia itakayokusanya na kuhifadhi asidi nasaba, yaani DNA za Afrika.
Na katika habari za michezo, wakati Spurs wana hamasa ya kupata ushindi dhidi ya Liverpool Jumapili kesho kutwa, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp awaonya vijana wake kuto kuipuuza Tottenham watakapokaribishwa Anfield hiyo siku ya Jumapili.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ripoti rasmi kuhusu kuanguka kwa ndege ya Boeing 737 Max imethibitisha kuwa ajali hiyo kwa upande mmoja ilitokana na dosari za usanifu. Watu 189 waliuawa wakati ndege hiyo ya shirika la ndege la Lion ilipoanguka katika pwani ya Indonesia mwezi Oktoba mwaka jana. Ndege nyingine ya pili ya shirika la ndege la Ethiopia nayo pia ilianguka miezi mitano baadaye ikiwaua watu wote 157 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni ajali mbaya ya kutisha. Ndege mpya kabisa Boeing 737 Max iliangukia baharini pwani ya Indonesia dakika chache tu baada ya kuruka. Watu 189 waliuawa. Sasa baada ya mwaka mmoja, wachunguzi wametoa maelezo kamili kuhusu kitu gani wanaamini kilitokea.
Tuligundua vitu 9 tunavyovifikiria vilisababisha ajali hii.
Wanaelezea kushindwa kwa vitu vingi. Kifaa kimoja kibovu kilipeleka habari zisizo sahihi kwenye kompyuta ya urushaji wa ndege. Hali hiyo ilisababisha ubovu katika mfumo wa udhibiti wa urushaji wa ndege, ikilazimisha sehemu ya mbele ya ndege kuinama chini badala ya kuruka juu kama ilivyotarajiwa. Marubani hawakuwasiliana vizuri na wala hawakuwa na ujuzi wa kuituliza ndege angani. Miongoni mwa wale waliokufa alikuwa Mohammed Rafi. Picha yake hii hapa. Leo baba yake alielezea jinsi alivyoichukulia ajali hiyo.
Susah untuk melupakan kejadian itu.
Ni vigumu kuisahau ajali hii kwa sababu mwanangu Rafi ni mtoto wa kiume peke yake katika familia. Kifo chake hakiwezi kufidiwa na kiasi chochote kile cha fedha.
Haya siyo maafa peke yake yaliyoihusisha ndege hii 737 Max. Miezi kadhaa tu baadaye, ndege karibu sawa na hii ya shirika la ndege la Ethiopia nayo pia ilianguka ikiwaua watu 157. Inafikiriwa kuwa matatizo sawa na yale ya mfumo wa udhibiti wa urushaji ndege yanalaumiwa. Tangu wakati huo, ndege hii imesimamishwa duniani kote isifanye kazi.
Learning the lessons from both crashes, we need better communication between the airlines and the aircraft manufacturers, between the manufacturers and the regulators, internally within the airlines, and the pilots need to know as well.
Kujifunza yale yaliyotokea katika ajali zote mbili, tunahitaji mawasiliano bora baina ya mashirika ya ndege na watengenezaji wa ndege, na baina ya watengenezaji wa ndege na wasimamizi wa ndani wa ndege ndani ya mashirika ya ndege. Na marubani pia wanahitaji kufahamu pia.
Shirika la Boeing linasema tayari limekwisha sanifu upya vifaa vya udhibiti vya ndege 737 Max ili kuvifanya kuwa salama zaidi. Lakini ripoti ya leo inaonyesha usanifu mbaya wa ndege hii sio tu ndio tatizo peke yake. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Familia tatu kutoka Vietnam zimejitokeza kusema jamaa zao ni miongoni mwa watu 39 waliokufa hapo Uingereza. Awali polisi walidhani wote waliokufa ni raia wa China, lakini familia ya mwanamke mmoja raia wa Vietnam, Pham Tra Mai, anasema aliwatumia ujumbe Jumanne usiku. Polisi pia wamemkamata mwanamke mmoja na mwanamume mwingine katika mji wa Warrington hapa Uingereza. Maelfu ya raia wa Zimbabwe wameandamana dhidi ya vikwazo walivyowekewa na Muungano wa Ulaya na Marekani. Serikali imetangaza siku ya mapumziko na mamia ya mabasi yalitumika kuleta watu kwenye maandamano katika mji mkuu Harare. Wanalaumu vikwazo kuchangia pakubwa hali mbaya ya uchumi nchini kwao. Nchini Botswana, jaji mkuu amemtangaza rais aliye madarakani Mokgweetsi Masisi kama mshindi wa uchaguzi baada ya chama tawala cha Democratic kupata ushindi wa zaidi ya asilimia 51 ya kura za wabunge. Chama hiki kimekuwa madarakani tangu nchi ilipopata uhuru mwaka 1966. Nchini Uganda, wanafunzi kadhaa walijeruhiwa jana usiku baada ya wanajeshi kuingia katika mabweni yao ya chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala. Wanafunzi wamekuwa wakiandamana kupinga nyongeza ya ada ya masomo kwa asilimia 15. Dia Jean na taarifa hii kutoka Kampala.
Jana usiku, wanajeshi na maafisa wa polisi walivamia jumba la makazi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere walioshuku kuhusika na mgomo na maandamano chuoni humo. Nilipofika chuoni humo asubuhi ya leo, harufu kali na moshi ya vitoa machozi ilikuwa bado imetanda hewani. Milango na madirisha ilikuwa imevunjwa na wanafunzi kadhaa walikuwa na majeraha yaliyoonekana wazi.
These guys entered. I think there's
Hawa watu waliingia, nafikiri kulikuwa na vurugu kidogo. Kwa hivyo wakaingia kwenye vyumba vya kulala na kuanza kuvunja milango. Walikuwa wanapiga kwa nguvu na wengine walikuwa na vifaa vya kuvunja makufuli.
Wanafunzi 13 wamelazwa kwa sasa katika hospitali ya chuo kikuu hicho, japo usimamizi wa chuo unasema haukupeana ruhusa ya uvamizi huo.
Makerere being at the center, and students who are very much energetic and competitive, they're pursuing for any other issue that they may be wanting.
Makerere iko katikati na wanafunzi ni wachangamfu kweli na wanafuatilia kila jambo linalowahusu. Maafisa wa usalama walikuja na nataka kuwajulisha katika suala la usalama, hata wakati kiwa ni nyumbani kwangu na wanataka kuwa hapo.
Security came on board. And I just want to let you know that for the issue of security, even when you think it's my house, and if they claim that they have to be there, then that.
Wakati huo unakuwa huna uwezo kabisa.
Wasimamizi wa chuo wameeleza kwamba zaidi ya wanafunzi 60 walikamatwa na wanazuiliwa na polisi. Lakini jeshi na polisi wamekana madai ya kupiga wanafunzi hao.
Naweza kuwaambia kuwa askari wa kituo cha polisi cha Wandegeya hakikuhusika katika tukio hili. Hatujui kuhusu operesheni yoyote iliyotokea hapo, lakini kama kuna tukio katika chuo na hatujafahamishwa, itabidi tufanye uchunguzi kuhusu kilichowasibu wanafunzi hawa kama inavyodaiwa.
Uvamizi huo wa Alhamisi usiku umejiri siku tatu tu tangu wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere kuandamana wakilalamika ongezeko la asilimia 15 kwa karo yao. Mnamo mwaka 2018, usimamizi wa chuo kikuu hicho na viongozi wa wanafunzi walikubaliana kwamba ongezeko hilo la karo lingewekwa kwa wanafunzi wapya pekee katika kipindi cha miaka 5 kama mpango mpya wa karo chuoni humo. Dia Jean, BBC, Kampala.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wachunguzi wa Indonesia wamelaumu mfumo wa uundaji wa ndege aina ya Boeing 737 Max kwa ajali iliyotokea shirika la Lion Air. Uchunguzi huo pia umebaini kuwepo kwa makosa ya wafanyakazi wa ndani ya ndege pamoja na wale wa ardhini. Kampuni ya Boeing inasema itatathmini mapendekezo ya ripoti hiyo. Wanafunzi kadhaa wamejeruhiwa nchini Uganda baada ya wanajeshi kuingia usiku katika mabweni yao na kuwapiga katika chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala. Wanafunzi waliandamana kupinga asilimia 15 ya nyongeza ya ada. Afrika imejaaliwa kuwa na watu wenye jeni tofauti, lakini ni asilimia 2 tu ya asidi nasaba, yani DNA, barani humo inayoweza kutumika kwa utafiti. Nchini Nigeria kumeanzishwa maabara ya bioteknolojia inayoitwa 54 Gene ambayo ni ya kwanza barani Afrika itakayotumika kukusanya na kuhifadhi asili nasaba za barani humo. Wana matumaini kuwa itakuwa ni msingi wa utafiti utakaoweza kutumiwa na kampuni za kutengeneza dawa kwa ajili ya ugunduzi wa dawa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Kituo cha sickle cell nchini Nigeria. Wagonjwa wanatibiwa ugonjwa ambao unawaathiri mamilioni ya Waafrika barani na pia wanaoishi nchi za nje. Ugonjwa huu wa sickle cell au selimundo ni tishio kwa afya. Rebecca aligunduliwa kuwa na ugonjwa huu akiwa na umri wa miaka 7. Mama yake anamleta hapa kufanyiwa vipimo.
Nitafurahi sana wakiweza kugundua dawa ya kutibu ugonjwa huu, ili nipumzishe akili yangu. Anapopata maumivu huwa sina raha.
Ugonjwa wa selimundo huathiri watu wenye asili ya Afrika. Hauna tiba na matibabu yake ni ngumu kupata na ghali sana. Kampuni ya 54 Gene nchini Nigeria inajitahidi kupata ufumbuzi wa ugonjwa huu na mengine. Inajenga biobenki ya kwanza ya kibiashara kuhusu DNA, yani asili nasaba. Kampuni hii ya teknolojia ya afya inafanya kazi na mashirika ya kimataifa na pia taasisi za barani Afrika katika juhudi ya kufanya utafiti wa jenetiki. Kampuni hii hukusanya na kuhifadhi sampuli kutoka katika hospitali za maeneo ya karibu ambazo watafiti hutumia kutafuta dawa mpya zinazoweza kuwatibu watu wenye asili ya Afrika.
Ikiwa tutatoa data, itasaidia kugundua dawa za kutibu ugonjwa huu. Kwa mfano, zamani ilikuwa dawa ikithibitishwa na kampuni ya dawa ya Marekani FDA, basi itachukua miaka 20 hadi kufika hapa kwa sababu imetengenezwa Marekani. Hivyo ikiwa tutadhibiti data zetu na alafu kupeleka, dawa zitaweza kugunduliwa na kutufikia haraka.
Hivi sasa DNA Afrika inafikia 2% tu katika data ya benki duniani. Hii ni changamoto inayoikabili kampuni ya 54 Gene.
Ikiwa unataka kugundua dawa au ugonjwa, kitu muhimu ni tofauti ya jeni. Afrika ina mchanganyiko mkubwa sana wa jeni duniani, yaani mchanganyiko wa 50%. Sasa ukizingatia mchanganyiko huu mkubwa wa watu, halafu utafiti unalenga 25% ya watu, ina maana mengi yanakosekana. Hivi sasa kuna soko la dawa mbili, Uingereza, Japan na Marekani, kutokana na uchunguzi ukipatikana kutoka kwa watu wa Afrika. Cha kushangaza ni kwamba dawa hizo bado hazijafika Afrika, lakini zinatumiwa kuwatibu watu wa kila aina.
Utafiti huu tayari umekuwa na uwekezaji wa dola milioni 4.5 za Kimarekani. Soko litakuweko duniani kwa data kutoka Afrika na utafiti utasaidia matibabu kupata kutengeneza dawa mpya nchini Nigeria na pia duniani kote. Beryl Wambani, BBC.
Maelfu ya wakimbizi na wahamiaji nchini Bosnia wamo hatarini kufa kutokana na baridi kali kwa sababu hawajapewa hifadhi ya kisawasawa. Bosnia sasa ni njia kuu inayotumika kuingia katika nchi za Muungano wa Ulaya. Watu 45,000 wameingia humo tangu mwaka 2018. Mashirika ya kutoa msaada yanasema janga la kibinadamu liko njiani. Suluma Kasim anaarifu.
Usiku wote mamia ya wahamiaji na wakimbizi wanapiga foleni nje ya kambi hii, wanaomba kuruhusiwa kuingia, lakini pamejaa. Bosnia sasa imekuwa kizuizi kwa wahamiaji wanaojaribu kuingia Muungano wa Ulaya. Maelfu wanasafiri kutoka Syria, Afghanistan, Pakistan na wengi wanakwama katika mpaka wa Croatia. Miezi 4 imepita, serikali ilijenga kambi hii katika eneo lililotumika zamani kama kuzolea taka za kemikali. Linazingirwa na mabomu ya kutegwa ardhini. Wakaguzi kutoka Umoja wa Mataifa wanasema sio salama kwa binadamu. Kambi hii haina maji, choo, umeme wala huduma za matibabu. Magonjwa yamekithiri. Hozrat alitoroka kutoka Afghanistan baada ya Taliban kuiua familia yake.
Sijui kitakachotokea msimu wa baridi ukiingia. Nimeenda kwa shirika la Msalaba Mwekundu nikawaambia nataka kurudi Afghanistan. Afadhali nikafie huko.
Msimu wa baridi ni mgumu sana hapa, kwa hivyo hatari iko juu. Tusipopata vitanda hivi, watu watakufa na baridi.
Muungano wa Ulaya ulitoa dola milioni 13 kujenga vituo vipya kwa wahamiaji, lakini serikali bado haijatoa nafasi kwa vituo hivi kujengwa. Kilomita 100 kutoka hapa tulipiga picha wakati polisi walikuwa wanawafurusha wahamiaji kutoka kwenye basi lililokuwa likielekea kwenye kambi.
Amri hiyo imetolewa kwa serikali ya mitaa ambayo inajaribu kuwazuia watu kufika kwenye kambi. Watu hawa hawajui waliko, hawajui kinachoendelea. Watalazimika kulala hapa kando tu ya barabara, na asubuhi yake watalazimika kutembea kufika hapa.
Water. Lot of water. It's a hole there.
Hilo ni shimo. Hauhitaji hema mpya, wewe unahitaji kuhama kutoka hapa. Ukiniuliza nilale hapa, itakuwa jinamizi. Hapa sio mahali pa binadamu. Hebu angalia.
Serikali ya Bosnia imekataa kujibu masuala ya BBC na mashirika kutoa misaada yanasema wasipopata vitanda vipya hivi karibuni watu watafariki dunia. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya kwa habari za michezo. Karibu Zawadi.
Asante Zuhra, tuangalie ligi kuu ya England. Meneja wa Leicester City Brendan Rodgers anasema timu yake imekuwa na mwanzo mzuri msimu huu na inalenga kufanya vyema katika mechi zake. Leicester City wana nafasi ya kuwa wa pili katika msimamo wa ligi baadaye leo watakapokuana na Southampton. Mabingwa hawa mwaka 2016 wameshinda mechi 4 mfululizo wakiwa nyumbani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017 na wanatumai wataonyesha mchezo mzuri watakapokaribishwa na Southampton ambao wameshinda mechi moja tu katika mechi 5. Kwa mechi za kesho, Manchester City wana nafasi ya kuongeza shinikizo kwa Liverpool wanaoongoza ligi wikendi hii, huku Manchester United wakitarajia kujitutumua watakapokuana na Norwich City. Vijana wa Klopp walishuhudia njaa yao ya kuwafunga United ikififia Old Trafford wiki iliyopita baada ya kutoka sare, lakini bado wana tofauti ya pointi 6 mbele ya Manchester City. Mabingwa watetezi hawa wanaweza kupunguza pengo kwa pointi 3 tu angalau kwa muda ikiwa watawachapa Aston Villa wakiwa nyumbani hapo kesho. Mechi ya Liverpool Jumapili huenda ikawatoa sare na Spurs. Norwich City wanatarajia kutoa ushindani wa haja unaweza kuwasumbua Manchester United Jumapili. Ole Gunnar amefurahishwa na kurejea kwa mshambuliaji Anthony Martial aliyekuwa majeruhi baada ya kuwafunga bao Belgrade. Wakati huo huo, katika ligi ya Europa, Arsenal na Sevilla ya Uhispania ndio timu pekee zilizoendeleza mwanzo mzuri katika michuano ya Ulaya ya Europa. Zote zinaongoza makundi yao. Sevilla mabingwa mara 5 ndio timu pekee yenye rekodi ya 100% katika ngazi ya makundi. Manchester United walishinda 1-0 dhidi ya Partizan Belgrade ambayo nayo inaongoza kundi. Ushindi wa kwanza kwa Manchester United tangu mwezi Machi. Wikendi hii inashuhudia nusu fainali ya kombe la dunia la mchezo wa raga nchini Japan. Jumapili, Afrika Kusini watapambana na Wales mjini Yokohama. Warren Gatland anasema ana uhakika timu yake itawashinda Afrika Kusini licha ya kuwa wana majeruhi. Afrika Kusini nao wanaingia uwanjani wakiwa na majeruhi. Cheslin Kolbe atacheza kutokana na majeraha ya kiwiko. Mashabiki wa Afrika Kusini wamesafiri kushuhudia mchezo huu, kitu ambacho kimemfurahisha kocha msaidizi.
That's who we are. We as South Africans, we've got a lot of different backgrounds.
Sisi wa Afrika Kusini tuna mchanganyiko wa asili, lakini kwa sasa tunaungana, ni kundi lenye nguvu. Ukiangalia lugha zetu katika timu ni zaidi ya 4, na kama timu pamoja na kocha wetu tuko vizuri kwa lugha yoyote wachezaji watakayoamua kutumia. Tunaimba sana, hiyo iko ndani yetu. Tukiwa na furaha tunaimba, tukihuzunika tunaimba. Hicho ni kitu kizuri kuwa Mwafrika Kusini. Tutakuwa na mashabiki wetu wakituunga mkono kutokea nyumbani.
Naam, na sasa tuangalie tennis. Roger Federer sasa ameingia nusu fainali ya michuano ya ndani ya Uswisi mjini Basel bila kucheza mechi uwanjani. Federer amefikia hatua hiyo kwa sababu mshindani wake katika robo final Stan Wawrinka amejitoa katika michuano. Mchezaji huyu wa miaka 34 alimtoa Marekani Francis Tiafoe katika seti 3 na kuchukua usukani saa 2:30 tu baadaye akajitoa kutokana na maumivu ya mgongo. Ina maana sasa Mswizi Federer ameingia nusu fainali huku namba 1 huyu akiwa bado ana nafasi ya kutoa ubingwa wa Basel kwa mara ya 10. Na sasa mpira wa kikapu, Golden State Warriors walishindwa kutamba mbele ya LA Clippers katika mchezo wao wa kawaida katika msimu walipocheza kwenye uwanja wao mpya wa thamani ya dola bilioni 1 wa uwanja. The Clippers walitoka na ushindi wa mabao 141 kwa 122 mjini San Francisco, huku Lou Williams akiwa ameshinda kwa pointi 22. Stephen Curry alikuwa akiongoza kufunga magoli kwa pointi 23, lakini baadaye nyota wa Warriors waliopoteza ubingwa mara mbili wa NBA mwezi Julai, Kevin Durant hakuweza kufurukuta.
Naam basi, Zuhura, hayo ndio baadhi tu katika habari za michezo, iko mingi wikendi hii.
Shukran sana Zawadi, najua una hamu ya kuendelea, lakini shukran sana kwa taarifa hizo za michezo. Safari za kukwea mwamba wa Uluru, Mlima Mwekundu ambao ni maarufu nchini Australia, zimefungwa leo. Jamii za asili zimekuwa zikitaka safari hizo kukatishwa kwa sababu ya umuhimu wake wa kitamaduni na kiroho, lakini hatua hii haijafurahishwa na wote. Esther Kahumbi anaarifu.
Katikati ya jangwa, mwamba wa Uluru unaleta mandhari ya kuvutia. Jamii asili za Australia zinasema una nguvu na ni takatifu zaidi ya eneo lingine lolote. Leo ndio siku ya mwisho kwa wote wanaovutiwa kukwea mlima huu. Tangu jadi, jamii ya Aborigine imekuwa ikijaribu kushawishi watalii kutoukwea. Kwao hapa ni mahali patakatifu, kitovu cha utamaduni wao, na kukwea mlima huu ni kuwakosea heshima. Lakini hawa wameamua lazima wafike kilele.
Unajihisi vizuri ukiwa pale juu, na itahuzunisha sana watakaposema hatuwezi kukwea mwamba huu tena.
Naelewa ni kwa nini wanaona ni kuwakosea heshima, lakini tulipanda jana kwa sababu tu imekuwa ndoto yetu, na mara ukifika kileleni ni ajabu kweli. Na mpenzi wangu alipendekeza kunioa, kwa hiyo tulikuwa na raha sana.
Wazee wa mji wanasema itakuwa afueni sana wakati safari za kukwea mwamba huu zitasimamishwa.
Will be lifted as of today.
Tutapumzika leo, ndiyo sababu nazungumza sasa. Nahisi sasa ndio wakati wa mwamba wenyewe kupumzika na kupona.
Na huku wengine wakiharakisha kukwea kwa mara ya mwisho, baadhi waliamua vingine.
Kwa sababu ni eneo takatifu na mwenyewe sidhani mimi ni mtakatifu hivyo, nimeamua tu sitalikwea.
Hatua hii haiungwi mkono na wote, lakini jamii ya hapa inasema itawacha kuvurugika. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya polisi jeshi kuwacharaza wanafunzi wa Makerere nchini Uganda. King Majuto anasema jeshi la Uganda halikutumia busara kuwapiga wanafunzi. Serikali ilipaswa kutatua kero za wanafunzi hao bila kuwaumiza. Idi Migeto Junior anasema jamani, hivi hao askari watahisi vipi kama watoto wao wangekuwa wamefanyiwa hivyo? Na Ambali Mwendo anasema bado nguvu inatumiwa katika maandamano hasa Afrika. Ifike wakati maandamano yenye mashiko na yasiyoonyesha athari yajibiwe kwa hoja na si kwa silaha. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, hebu tazama, hii ni jaribio la kutaka kuvunja rekodi, ila hayo maumivu. Watu 9 wanalala juu ya kitanda chenye misumari ya inchi 4 hadi 6. Tena unalala juu ya mwenzio ukitenganishwa na misumari hiyo, huku wakijenga kama ghorofa. Mwanamume aliye chini kabisa ni mtaalam wa masuala ya martial arts. Wamevunja rekodi yao ya mwanzo waliojiwekea mwaka jana walipokuwa na watu 8. Misumari hiyo.
Misumari hiyo. Naona Zura leo tunatakia heri timu ya wananchi.
Ipi hiyo?
Wana mechi kule Tanzania, kule mjini Mwanza. Ya basi, kwa niaba ya wenzangu wote, mimi Zawadi Machibya, asante sana kuwa nasi. Weekend njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Timu gani umesema?
Timu ya wananchi Yanga.